Akamwomba Mwenyezi Mungu ampe uwezo wa kumshukuru yeye. Sasa wanazuoni wanasema angalia namna masala ya qadar katika hichi kisa ilivyokuwa. Huyu mdudu chungu, jambo la kwanza alitoa sauti ya aina gani? Mdudu chungu sisimizi huyu anatembea hapa, hata labda hatuwezi kumuona. Lao anatoa sauti hapa sasa hivi mkasikia nyinyi na sote tukayasikia, itakuwaje? Labda wengine tutatoka mbio hiyo. Lakini Nabii Suleiman alisikia mpaka akacheka, akamwambia Mwenyezi Mungu, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, niwezeshe mimi nikushukuru wewe katika neema nyingi ambazo umenineemesha mimi. Ni sauti gani aliyotoa hii? Kisha wanasema vile vile huyu mdudu chungu alijuaje kwamba huyu ni Suleiman alayhi salam? Alijua vipi kwamba huyu ni Suleiman? Na alijuaje kwamba Suleiman anatembea na majeshi yake wajunuduhu? Na alijuaje kwamba lau Suleiman na majeshi yake watawaona wao hao wadudu hawawezi kuwakanyaga, ni watu wema hawa. Hii yote ni kuonesha kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ndio unaona leo scientist wamekuja wakamchunguza huyu mdudu chungu, wakagundua mambo ya ajabu sana, kwamba huyu mdudu chungu anaishi kama wanavyoishi binadamu. Ana familia yake, ana majeshi yake, ana serikali yake, ana kiongozi wake. Wanaye siku yao ya soko, wanauziana. Sasa amepata bidhaa nzuri, amepata aina ya mdudu, amepata aina ya chakula, anakwenda sokoni kuuziana. Wanazungumza, wanasikizana maneno. Hata ma scientists katika nchi ya Ujerumani wameatia baadhi ya waya kwenye manyumba zao, zile mashimo zao zile wadudu, wakawa wanasikia baadhi ya sauti kwamba hawa wanaongea hao. Ndio unaona Mtume sallam ameharamisha mtu kumkanyaga mdudu chungu wala kumuua, uruhusiwi, kwa sababu huyu mdudu chungu ana mambo ya kuigwa. Sasa kwa nini tumtaje huyu mdudu? Unajua, kwa mtizamo wako wewe na mimi, huyu mdudu chungu huyu sisimizi anayetembea hapa hana sauti kwa mtizamo wako wewe na mimi. Na lau kama anatoa sauti, sauti watasikizana wao kwa wao, lakini mimi na wewe hatuwezi kusikia. Lakini mafunzo ambayo tunaipata kwa kisa hichi